Hii muda tuko ndani
In the moment that we're on right now, it's a new year.
ni mwaka mpya, sio vile? Sio vile jameni?
Ndio.
Isn't it like that?
Mwaka mpya na mambo mapya.
It's a new year and new things.
Sasa nilikuwa tuongelee kidogo kuhusu Yuda Iskarioti.
So today I want to talk about a little bit about Judas Iscariot.
Nani anamjua?
Who knows him?
Sote.
Asante ye, asante, asante kabisa.
Amen. Thank you so much.
Tunajua kwamba Yuda Iskarioti
We know that Judas Iscariot
alimsaliti nani?
betrayed Jesus.
Yesu.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Swali linakuja sasa kwa sisi wa Kristo.
The question coming for us Christians
Ka Yuda Iskarioti alikuwa shujaa wa imani?
was Judas Iscariot a soldier of faith? A hero of faith?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Je, Yuda Iskarioti alikuwa shujaa wa imani?
Was Judas Iscariot a hero of faith?
Bwana Yesu asifiwe jameni.
Amen.
Asante sana kwa majibu mazuri.
Thank you very much for the good answers.
Kisha swali lingine inakuja sasa.
Another question that comes,
Petero
Peter
na Yuda Iskarioti, tofauti yao ni nini?
and Judas Iscariot, what is their difference?
Tofauti yao ni nini? The difference between them.
What is their difference between them two?
Karibu, asante sana.
Welcome.
Judas had already made up his mind, but Peter didn't know. It was for Peter, he didn't know that he was. That's why he was so eager whenever Jesus said, "Oh, you're going to deny me." He said, "No, I'm not going to deny you." But Judas had already made up his mind. He said, "Whatever."
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tatafsiri.
No, wait, you got it. No, you got it.
You want me to repeat?
So kwa kifupi, you can correct me if nimesikia mzuri. So Yuda yeye, tofauti kati ya Yuda, yeye ndio anasema, niko na lukuvia anasema. Tofauti ya Yuda pamoja na Petro ilikuwa ni kwa sababu Yuda yeye alikuwa amesha kuwa na msimamo yake kwa simamia. Inamaanisha yeye alikuwa ashafanya maamuzi na kugeukia kwa ile maamuzi. Is that what you say? Lakini Peter,
Oh, he didn't know. It was like, it wasn't something he decided.
so ye kwa kungambo ya Petro haikuwa maamuzi yake. Njoo vile.
Like, yes, he didn't know that he was going to do it.
It was denial.
Like, he didn't believe that he would be able to do it because he had so much love for Jesus.
Okay. Sasa kufuatana na kisa anasema tofauti ya wawili kisa naelewa, ye Yuda Iskarioti yeye alikutana na jua kenye atafanya. Lakini yeye huyu hakuwa anaamini venyewe alikuwa anamwambia anaweza fanya. Petro yeye alikuwa anajua ya kwamba yeye wakati Yesu anamwambia acha kwa tupatie watu story what's happening.
Let's give people the story.
Okay, tujilie kwanza wewe utaambia watu.
Amen.
Welcome, servant of God.
Yeah.
Answer the
I mean, nitajibu ile swali lako la kwanza ambao ulisema, je, Yuda alikuwa sijui na imani, something like that.
Kama alikuwa shujaa wa imani, yeah.
Yes.
Ndio.
At some point ndio, kwa sababu alikuwa miongoni mwa wale 12 ambao na yeye alijazwa na Roho Mtakatifu na yeye alipewa uwezo wa kwenda kule nje na kutoa mapepo.
At some point. Amen.
Mwanzoni ndio alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
She has stated that Judas Iscariot was among the 12.
Amen, amen, amen.
He was also filled with the Holy Spirit at the beginning, but I didn't get the rest.
So that means it might be part of one side ako, shujaa wa imani, the other way at some point. Before amembetray Yesu. Okay. Alijaribiwa. So, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Amen.
Tunasikia majibu mbili hapo.
Do we hear the two answers here?
Kufuatana na jibu tumepata hapa mbele ni kusema kwamba hapana, yeye hakuwa shujaa wa imani.
The first answer that we got says that no, that he was not a hero of faith.
Kule nyuma anasema ya kwamba inafatana na saa yenyewe unamuona Juda.
The one in the back says that see the time that you see Judas Iscariot, the time that we're talking about him.
Sasa anamuongelea kabla ya kuenda kumsaliti Yesu,
After betraying, before betraying Jesus, he used the faith for many things.
alitumia imani kwa mambo mengi. Lakini baada ya kumsaliti Yesu bikakuwa tofauti tena.
But after betraying Jesus, he changed.
Ndio vile unasema katibu.
That's what you said.
Okay. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mwingine?
Is there any other person?
Hakuna.
Amen.
So kuswali ya pili, nilikuwa nauliza swali ya pili. Oh, Peter pamoja na nani?
Second question. What is the difference between Peter and Judas?
Tofauti yao. Acha tuambie watu kwa nini nauliza hii swali.
Let me tell why I'm asking this question.
Wote wawili wamsaliti Yesu.
Two people betrayed Jesus.
No, they didn't. One denied.
Au kumkana. Na mwingine akamsaliti.
So one denied and one betrayed.
Sasa mtuambie tofauti.
What is the difference between denial and betrayal?
I know. So nani mwalimu, tofauti iko wapi?
What's the difference?
Mtuambie tofauti kukana mtu na kumsaliti mtu.
What's the difference between betraying and denying?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Let's say a little bit so everybody can be able to say. We know that to deny Jesus.
Maana tu samahani mchungaji. Nataka tu mtu atuambie maana ya kukana mtu, kukana na kusaliti.
What's the meaning of denying and betraying?
Kukana ni kukatala ile yenye ulisema na hukuyatimiza.
Denying is denying something you said that you didn't were able to do it.
Au nayo kunani
Saliti.
Kusaliti.
kusaliti ni kwenda kumuua mtu ambaye haustahili kumuua.
And to betray is to go kill someone that you wasn't supposed to kill.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusikie wengine na asante sana mchungaji, tunashukuru.
Let's hear other people. Thank you, Pastor.
Kuruka.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Kumkana kwa Kiingereza inasema
To betray
Kukana, kukana.
betrayal, kukana, kukana.
Ndiyo, kukana.
Kukana ni ku predetermine, maana yake ulikusudia.
is to predetermine.
Kukana hiyo.
Yes, betrayal, uli predetermined to do it.
Okay. Sasa kusaliti njoo nini
Yes. Wow, kusaliti,
To deny.
Mkiingereza?
kusaliti,
Njoo betrayal.
betrayal ndo kusaliti. Okay, kusaliti ambao ndo betrayal, it's
Yes.
Ndiyo.
predetermined. Maana yake ulikusudia we mwenyewe,
Okay.
Betrayal.
lakini kudeny inakuwa ni kama vile at the moment
To deny.
Yeah.
umeisema tu, lakini haukuiplani kuwa nitaifanya hivi.
But you didn't
No,
Hakuipangilia.
plan for it to be like
haukuipangilia,
Okay.
that.
ilitokea tu at the moment.
It just happened like that at the moment.
Sasa acha kwani nipitie vile umesema.
Let him go through what she said.
Kukana which Waingereza wanaita nini?
To deny. Kind of deny.
Kukana ni kudeny.
To deny.
Sio vile ni kitu ambayo yenyewe wewe haujapangilia.
It's something that you didn't plan, but it happened.
Lakini inatokea. Kisha baadaye kwa mfano wanauliza unamjua huyu, anamuuliza kama unamjua brother Imani?
Example, a person asks, do you know Brother Imani?
Huyu anasema simjui.
Says that you don't know.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ya
The second thing
pili yenyewe amesema ni kukana.
that he has said is to betray.
Sio vile kubetray. Sasa kubetray inamaanisha umeipangilia mapema kabla ile tukio itokee.
To betray means that you planned it ahead of time, before the situation happened.
Kwa mfano, kwa hii mfano nimeleta hapa, yeye anasema mtu yote ataniuliza kuhusu kama namjua brother Imani, nitasema simjui.
An example that happened here. It says that any person asks me if I know Brother Imani, says that I won't know him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mero maloko na nyingine na yeye. Hapana kungambo ya Biblia, nasema tu neno.
Kukana, sikia.
Neno kukana na kumsaliti.
Kukana yaani kwa kuya kumkana Yesu ni kupitia action yenye zilimtokezea, ndio zilituma alikana, lakini alikuwa anaonyesha nampenda Mungu.
To betray was through the actions that he went through. But he showed that case that he loved Jesus.
Wengine wote walikatala wakakimbia, lakini yeye akajitoa kusema mimi sitakuacha.
Everybody else ran away, but only he said that he won't
Sasa
Yo.
leave him.
wakati ya action ndio akaanza kumkatala sasa.
So when the action happened, he started to deny him.
Amen. Asante sana mchungaji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamruka Mwalimu Kiza alikuwa anasema na yako na kwake. Oh, akupasha mkono. Okay.
Oh, mzee kule mzee.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hiyo ni kwa sababu ya nini katika Biblia hii tukio mbili, hao watu wawili wanafunzi wa Yesu, wote wawili.
Because of that in the Bible, those two servants of God,
Mmoja alifanyika kuwa nini?
one came out to be
Msingi wa kanisa.
the pillar of church,
Na mwingine akakuwa njoo anamuona kama nani?
and the other one we came to see him as a betrayer.
Msaliti. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, amen.
Karibu, karibu Brother Chezo na wewe.
Welcome, Elder Trezor.
Hii ni mazuri kwa sababu tuseme Biblia, lakini acha tuseme mfano.
Give an example.
So mimi na Uncle Bwirwa, Uncle Bibi tunaenda kuiba.
Me and Uncle BB, we're going to go steal.
Umeona? Tunapangiliana mimi naye kwamba tutaenda kuiba.
We were planning that we'll go steal.
Umesikia?
You heard?
Tunaenda kwenye shop ama kwenye hotel tunaiba.
In the store or the hotel, we'll go steal.
Tuseme bank tunaiba, tulipangiliana tukubaliana kila kitu vizuri.
Yeah, we planned and we agreed we're going to go steal.
Kwa tunamaliza tushaiba, tunaenda tunatoka nje, kisha Uncle Bibi anamkamata.
Once we steal, where was we going outside? The Uncle BB is taken.
Tulikubaliana mtu asiseme, hata ukamata usiseme.
We have taken each other to say that you won't say.
Lakini Uncle Bibi kwa sababu shamkamata, anafanya nini?
But because they've taken Uncle BB,
Anisaliti mimi, ananideny. Asema mimi namjua Trezo ndio aliiba hivi na hivi, alikia kunisema mimi.
he betrays me and says the person I was with.
So maana amemibetray na akafunja ile akanideny tena, akanisaliti.
After he betrayed me, he broke the promise that we had put up on each other.
Iko sawa?
Amen.
Amen, amen. Asante sana.
Furaha iko na neno na kwema na kwema.
Amen.
Asante sana. Furaha wa mwisho ili tuendelee kwa sababu ya
Thank you very much.
Amen, amen.
I will be the last one so we can continue.
muda wetu.
Okay. Y'all said betrayal is predestined, right? It's beforehand, right?
Yeah.
So what about the story about Abraham and Sarah? So they came together, and then they came together like we gonna say we're brothers and sisters. Would y'all say, isn't that another, huh? But they deny it, right? They denied it. They denied it, right? Isn't it the same thing?
No, I think wako na hiyo ni kudanganya na kudeceive.
That is saying lie.
But it's predestined. They came together in agreement.
Yes, but now we're talking about, tuko naongelea kuhusu basically kama Sarah and Abraham, one of them ameenda pale
Actions. Sarah and Abraham.
Uh-huh.
One of them went over there
akaenda sema mimi simjui huyu.
and said that I didn't know this person.
Yes. But huko nataka kusema kwamba because wao walifanya hivyo inamaanisha walipangilia,
But because they did that, that means they
Yeah.
so amemsaliti bwana yake.
predestined it. That means he betrayed
Is that what you're saying?
I think so, yeah.
his husband.
So no?
Walikuwa pamoja, walipangilia.
They planned it together.
Ni mipango yao walipangilia.
That was their plan together.
It's crazy though. But they kind of aligned though.
Yeah.
Okay.
But then they agreed, yes.
So ni kama vile kwa ile mfano nimetoa,
Yes, okay.
It's like the example they
Yes.
mimi na Dada Clema hapa,
gave.
Yes.
naenda tunasema okay, mtu akikuuliza kuhusu mie usimwambie kama unanijua.
Me and Sister Clementine. We're saying that when somebody asks you about me, don't say that you know me.
Yes.
Ayanikana.
Okay.
That doesn't mean I denied him.
Bwana Yesu asifiwe.
Okay, I understand.
Amen.
Okay. But swali nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Petro na Yohana, kama si nilikuwa nasema.
So Peter and John
Asante sana. Wote walikuwa ni wanafunzi wa Yesu, sio vile?
both were servants of Jesus.
Kupitia maisha yenyewe Mungu Yesu alifanya, walishuhudia wote 12.
To the miracles that the Lord has done, they were able to testify all 12.
Na kama gisi point yenyewe Mama David amesema pale, naye alikuwa mmojawapo wanafunzi wenyewe walitumiwa kufanya injili, sio vile?
And the point that the servant Mama David said, he was also inside one of the 12 of the servants to spread the gospel
Wakati Yesu bado angaliki anaishi.
when Jesus was still alive.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, amen.
Sasa lakini leo
But today,
Petro aliachiwa kanisa.
Peter has seen as the church.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msingi wa kanisa yuko kichwa nani?
Pillar of church.
Ya Petro. Lakini yeye Juda wakasema ni nani?
But Judas has said that he's nothing.
Hauna kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome Luka 22:3 ili tuone kwa nini imemtokea.
Let's read Luke
Luke 23.
23:3.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama wasomaji wako tayari watusomee.
Let's pray for those that are ready to read for us.
Na mwingine atayarishe Yohana 13:3, 13:2.
Luke 23:3.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana.
Amen.
Inasema hivi.
Ndio tutekeleze kwa makini.
It says,
Luka 23:3 nasema hivi. Pilato akamuuliza akisema 22.
22. 22:3.
Okay, tunaenda 22:3. Inasema hivi. Shetani akamuingilia Yuda.
Shetani alifanya nini?
devil entered
Akamuingilia
Alimuingilia
Judas,
Yuda aitwaye Iskarioti,
Yuda. Ndio.
called Judas Iscariot.
naye ni mmoja wa wale senashara.
And he was one of the 12 disciples.
4.
4.
Akaona, amen.
Awachie pale. Wachie pale. Tusome tena Yohana 13:2 kama tuko tayari, mtumishi mwingine.
John 13.
Asante sana mwalimu. Hata wakati wa chakula cha jioni.
Iskariote Moyo wa kumsaliti.
Moyo wa kumsaliti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Now,
Tunasoma fasi mbili kuonesha kwamba
we're reading the two parts to show
shetani alimuingia Yuda.
that the enemy entered Judas.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa swali inakuwa sasa, kama shetani amemuingia Yuda tayari, kaile maamuzi alifanya yenyewe alipangilia kwenda kumsaliti Yesu, ilikuwa ni ya kwake au ni ya shetani?
The question is, if the enemy had entered Judas already, was the actions that he showcased to betray Jesus, were they his or was they the enemy?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Jibu inatoka ilikuwa ya kwake. Amena.
The answer came out saying it was his.
Amen.
Tunakubaliana na hiyo jamani, kama ilikuwa ya kwake?
Are we agree with that?
Kwa sababu hapa tunataka kusema kwamba
Are we here to say that?
shetani amemuingia.
That the devil entered him.
So inamaanisha alikuwa anaongozwa na shetani.
So that means that he was led by the devil.
Kama ni kwenda kumkana Yesu, ni shetani ndio alikuwa anamuongoza.
If it was to betray Jesus, it was the devil leading him to go betray him.
Swali linakuja hivi.
The question comes here.
Sasa yeye ile yenyewe anaenda kumsaliti Yesu, ni kosa yake yeye au ni shetani ndio amemshawishi?
So when he betrayed Jesus, was that his mistake or the devil's mistakes?
Ni shetani.
Karibu huko nyuma.
Amen. I welcome in the back.
Karibu Baba David. Amen.
Praise the Lord.
Ndio. Aha.
Kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo. Oh, samahani. Yohana 6:64. Lakini kuna wengine miongoni mwenu, yes, wasioamini, kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini, naye ni nani atakayemsaliti.
Yes. Hapo hapo naongea na wanafunzi. Yes. Yes. Tangu mwanzo. So Yesu akutana na jua tangu
Yeah.
Alikuwa anajua ni nani atakayemsaliti,
Jesus already knew who would betray
sasa.
lakini kwangu,
him, but on her
Yes.
kwa mawazo yangu,
behalf, her
Kwa mawazo yako
mi naona kama shetani ndio alikuwepo pale anazunguka zunguka,
opinions, she sees that. Yes, the devil was there roaming around,
anamshawishi.
lakini hakumshawishi yeye,
but
Akumshawishi alikuwa pale.
lakini alikuwa pale anazunguka
Ehe.
he was
zunguka,
Ndio.
there surrounding him.
lakini ikaonekana yeye ndio alikuwa sasa imani yake bado
But it seemed that
Imani
his faith wasn't
haijawa
yake ilikuwa bado haijakuwa.
up there yet.
imara, ndio ikamnasa. Kwa
Yes, amen.
And that's why he was able to enter him.
maana hiyo ingekuwepo mwingine ambaye sio Yuda, ambaye naye imani yake ingekuwa
Amen. If there was someone else that wasn't Judas, that
Ilikuwa na
haiko imara, na yeye
his faith wasn't low as well,
yes. Na
angenaswa.
his would have been taken.
angenya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tena asante sana. Jambo ya mkubwa
Amen.
Thank you very much.
mwenye umesema.
That's a very, very big All I want to add on is to say that
Tena naweza ongezea tu ni kusema ya kwamba ijapokuwa Mungu anajua itatokea, kwa mfano Yesu Kristo alijua tangia mwanzo kama kuna mtu mwenye atamsaliti.
even though Jesus knows it was going to come to happen, he knew from the beginning there's somebody that will be able to betray him.
Alijua kama atachagua wanafunzi 12 na mmoja wao,
He knew that he would choose 12 disciples, and one of them will be able to deny him.
lakini akushawishi mtu. Oh yeah. Lakini akushawishi mtu.
But he didn't impose anybody.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe kama mwanadamu ungaliki na ile haki ya kumchagua Mungu au kuacha kumchagua.
You as a human, you still have that decision to pick God or not God.
Hiyo nayo inafuatana na hivyo hivyo tena shetani naye.
And also as the devil,
Shetani anakuja katika maisha yetu, ana nguvu ya kukushawishi wewe.
the devil comes into our lives. He doesn't have the will to convince you.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Baba Mwenyezi Mungu ametupatia haki sisi ya kuamua
Because Jesus Christ gave us the will to decide to follow him.
kumfuata. Ndio maana alisema kwamba wale wote waliye kumpokea wenyewe walimfanya nini?
That's why it says anybody that receives him, anybody receives him.
Walimpokea. Hakukushawishi wewe umfanye nini?
He didn't convince you to receive him.
Umpokee. Aliwapatia uwezo ya kufanyia kwa nini?
He gave us the will to be his children.
Watoto wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anatupatia sisi wanadamu.
God gives us humans.
So acha nikuulize swali.
Let me ask you a question.
Mtu ambaye unampenda, unaenda kumforce akupende?
The person that you love, do you go force them to love you?
Sio upendo hiyo, sio vile jamani.
That's not love.
Lakini unataka yeye mwenyewe ajiamulie afanye nini?
But you left for them to decide for themselves to love you.
Akupende. Amena.
Amen.
Ukienda kumshawishi yule mtu akupende, akupende, kesho kesho yake atakukimbia.
If you convince that person to love you, that person will run away from you next time.
Kesho kesho yake atakukimbia. Kwa sababu ya upendo wa Mungu uliokuwa zaidi ya kila kitu,
Tomorrow they might run away from you. Because the love that is greater than anything else.
akasema mimi nitawachia na hiyo nafasi.
He said he gave you that space, that choice,
Nawachia hiyo maamuzi ya kusema kwamba wewe utanifuata, ni maamuzi yako.
that you will follow me. It's your choice.
Na tena shetani naye akumpatia hiyo mamlaka
But he didn't give the enemy that authority
ya kusema kwamba akuje katika maisha yetu
that he come into our lives
Atushawishi sisi
and convince us
ili tumfuate yeye.
so we can follow him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ijapokuwa Mungu anajua kwamba kuna jaribu pale mbele.
Even though God knows that there's this trouble in the front of you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapendi wewe ujaribiwe.
He don't want you to go through that.
Amena. Hawezi furahia wewe upotee.
He wouldn't be happy for you to get lost.
Lakini tena vile vile hawezi taka tukue ile maamuzi kutoka kwa mikono yako.
But he wouldn't want to take that choice away from you.
Anakuachia wewe uamue.
He wants you to decide.
Anakupenda.
He loves you.
Anakuachia maamuzi mikono wako.
He's leaving the choices in your hands.
Ukijaribu, ukipenda kumfuata Yesu, karibu.
If you want to follow Jesus, welcome.
Kama upendi kumfuata Yesu, utaenda jehanamu na shetani.
If you don't want to follow him, you go to hell with the devil.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tofauti yenye kubwa katikati ya hao wawili,
The big difference between them two,
Petro
Peter,
pamoja na nani? Na Yuda Iskarioti.
Judas, Peter and Judas Iscariot, all of them sinned.
Wote walifanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wote walifanya dhambi.
All of them sinned.
Tofauti mmoja wao alikumbuka.
But the difference is one remembered.
Akakumbuka aseme mimi ni muovu.
One remembered that
I'm sinful.
I'm sinful.
Mimi nikumbuka nimefanya dhambi.
I remember that I sinned.
Nirudie kwenda kupiga magoti na kuomba msamaha.
Let me go back to bow down and ask for forgiveness.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mwingine ameacha ile ziki yenye amefanya, ile kosa alifanya imtawale.
The other one left the mistake that he made. It entered him.
Pale akumbuke kwamba Yesu alisema
Without forgetting that Jesus said
ukiomba msamaha na utasamewa.
that if you ask for forgiveness, you will be forgiven.
Hakuna dhambi ndogo, hakuna dhambi kubwa.
There's no sin greater. There's no sin lesser.
Hata hii ya kwenda kumsaliti Yesu, ingekuwa kama amegeuka nyuma, anaenda naomba msamaha, Yesu Kristo angemkaribisha.
Even though he betrayed Jesus, if he had turned backwards and he asked for forgiveness, Jesus Christ would have welcomed him.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Amen.
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Yes. So katika maisha ya kiroho, mifano mingine ni nini?
In the life of the Spirit, another example is
Kama vile mtumishi Ayubu alijaribiwa. Mtu anasema sasa huyu Ayubu, Job.
Mtumishi or servant of God, John. Job.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alijaribiwa, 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 lakini
He was tested over time,
hakumkufuru Yesu.
but he didn't deny Jesus. I mean, deny God.
Alistahimili katika imani yake.
He stood firm in his foundation.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka mwisho akaona mafanikio.
Until the end, he saw a difference.
Petro, Yesu alimwambia aseme, unajua wewe
Jesus told Peter,
kabla jogoo ya wika
before a rooster crows, you will deny me 3 times.
utanikana mara tatu. Kwa sababu ya ile upendo yenyewe Petro alikuwa nayo ya ukaribu, akamwambia hapana, hii haiwezekani hata mimi hivi mie tu Peter nikukane wewe, haiwezekani hata kidogo, hata wachie kisu hapa havitawezekana.
Because of the love that Peter had for Jesus, he told him, no, that's not possible. Me, Peter, deny you. That's not possible. Not at all. Even if they put a knife on my neck, it won't be possible.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ilifikia naye muda akamkana mara tatu.
But it comes to a time he denied him 3 times.
Sasa naye lakini alikumbuka.
But he remembered.
Akasema, oh, nishafanya dhambi, acha niende tubu, nishuke mbele za Mungu, niende niombe msamaha, kwa sababu yeye ni mwenye rehema,
He said, I have done a sin. Let me go and repent. Let me go before God and ask for forgiveness. Because he's the God of merciful.
atatusamee makosa yetu.
He will forgive our sins.
Amen.
Amen.
Mungu anatusamee makosa yetu.
The Lord forgives our sins.
Ni wajibu yako wewe kuamua.
It's for you to decide.
Unaweza kuwa unapitia katika shida mbalimbali, lakini ukikumbuka kama Yesu ako pale, atakusaidia katika mashida uko nayo.
You may go through many trials and tribulations. But if you remember that the Lord is there, he will help you in all the things that you go through.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, amen.
Kuna kwa saa ile yenye
There's a time that comes.
kuna injili inaitwa injili ya Juda.
Gospel of Judah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika Biblia tunajua kuna injili hizi nne.
In the Bible, we know there's 3 Gospels.
Nne.
4 Gospels.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. I saw 3.
Sasa baada ya Yesu amekufa, baada ya miaka 100 imepita,
But after Jesus died, after 100 years,
injili ya Juda nayo ikasema ikakuja.
and then the gospel came as well.
Hata kama leo hawaiamini kama ni injili mojawapo,
Even though we don't believe that it's one of the gospels,
hiyo injili inasimamia kusema kwamba
that gospel stands for
Yuda ni shujaa wa imani ya Kikristo.
that Judas is a hero of faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanasimamia kusema ya kwamba
It stands that
haingekuwa Juda kumsaliti Yesu,
if it wasn't for Judas betraying Jesus,
hakungekuwa Yesu angekufa.
Jesus wouldn't have died.
Na Yesu angekufa, hakungekuwa ukombozi, salvation.
If Jesus didn't die, there would be no salvation.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnasikia sasa wanaongea.
They hear the way they're thinking.
Lakini sasa ukiongea vile wanasaliwa kitu hiki.
If you're talking like that, they forget one thing.
Wanasaliwa kitu kia maana.
They forget one important thing.
Yeye Yuda Iskarioti
Judas Iscariot
ni maamuzi alitumia peke yake.
is the actions he wanted to do himself.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye pale Mungu amemtumia kama chombo
The Lord had used him as a tool, a vessel,
kwa kuleta hii injili.
to bring the gospel.
Ni kama vile wewe na wewe unaweza kuwa unapitia katika jaribu.
It's like it's you. You make it through trials and tribulations.
Shetani anakuja na kupiga na kupiga.
The devil will come and beat you and beat you.
Mungu anatumia matatizo unapitia ndani
The Lord uses the trials and tribulations that you get through and go through to show his greatness.
kwa kuonesha ukuu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anapitia matatizo na shida yenyewe anapitia ndani kwa kuonesha ukuu wake.
All the trials that you're going through to show his greatness.
Tunakumbuka wana wa Israeli.
Do you remember the children of Israel?
Bwana Yesu asifiwe. Mungu angeenda watoa tu katika mikono ya Farao na kuwapeleka waende kwenye yale wanani.
He could have just went to take them out of the hands of Pharaoh.
Lakini akamwambia Musa, nakutumana kule.
But he told Moses, I'm sending you there.
Ule bwana atakuwa na roho mgumu.
That boy, that man will have a very hard heart.
Hapana, atakuwa na roho mgumu. Nitamfanya awe na roho ngumu.
I will make him have a hardened heart.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini Mungu alitaka ajidhihirishe?
Because he wanted to showcase his powers.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akapitia vipigo 12, 10 samani.
And he went through 10 plagues.
Baada ya mwisho njoo huyu mtu akaamua waache.
At the end, he decided for them to let him go.
Lakini ile ya kuridhisha balikuwa na wafuata tena nyuma.
But that didn't satisfy him.
Sio vile jameni?
They came to follow them again.
Sio Biblia inatuambia hao watu walifuatiwa nyuma tena.
Yes. The people followed them in the back.
Farao alifuata wale watu.
Pharaoh followed them from the back.
Aliamuka tu, haitawezekana.
He woke up, said it won't be possible.
Hao watu wanaenda tu.
They're just leaving me like that.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alipenda ajidhihirishe kila hatua.
The Lord wanted to be able to showcase his glory through every action.
Kwa kila hatua. Utakiwa kusema so wale ingine watu wanaweza sema kwa hii mfano ya wana wa Israeli inamaanisha hao watu hawangekufa kama vile watoto wazaliwa wa kwanza wa Misri hawangekufa kama taifa la Israeli angekuwa na uhuru leo.
Another thing that the people may say, an example of Israelites. I mean, if they didn't die, firstborns of Israel, if they didn't die, if then the citizen, yes, yes,
Bwana Yesu asifiwe. Tuko tunaelewa hiyo jameni? Tuko tunaelewa hiyo jameni? Angekuwa watu angekufa kama taifa ya Israeli haijulikani kwenye iko, angekuwa katika utumwa mpaka mwisho.
if they didn't die, then Israel will be able to know they will be into slavery until the end of time.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yeah, Mungu ni mzuri.
God is good.
Anatupenda.
He loves us.
Hao watu wawili ni watu wa maana sana.
The two people are very important people.
Watu wanaikala wana debate kuhusu yeo miaka na miaka kuendelea.
A lot of people have debated between them for many years.
Kwa sababu itawezekana yeye tu mimi mwenyewe kungambo ya Juda,
Why would it be that on the side of Judas,
mie mwenyewe nilienda nikakufa,
me that I went and died,
nikaenda kukusaliti, na ulisema kwamba wewe ulijua kama mimi nitakusaliti.
me and I went to betray, and you knew that I would betray you.
Sasa mie leo unanifanya kama mimi sijulikani tena hata kidogo.
Today you make me unknown against all the other people that I did a very, very big sin.
Nimefanya dhambi kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona kitu kinatokea katika maisha na uko Mkristo, usikate tamaa.
If you see something happens in your life and you're a Christian, don't break heart.
Kuna sababu yayo.
There's a reason.
Labda Mungu anataka kujidhihirisha.
Maybe the Lord wants to showcase his mercy.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah, na Mungu awabariki kwa siku ya leo.
And praise the Lord. May the Lord bless y'all. Amen.